Sisi tumekuwa nafasi ya kwanza na Arusha ameshika nafasi ya pili na Mwanza ameshika nafasi ya tatu. Kwa hiyo sisi watu wa Tanga tunasema hii ni fahari kubwa, ni heshima kubwa, na tunaweza kutembea kifua mbele kwa matokeo haya yaliyojitokeza kwenye ushindani wa masuala ya usafi na mazingira, kwa sababu imechukua muda mrefu sana halmashauri ya jiji la Tanga haijawahi kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunautangazia umma wa watu wa Tanga na umma wa Tanzania kwamba Tanga ndio jiji safi katika mazingira na utanashati na usafi na unadhifu katika nyanja zote, kwenye maeneo yote Tanga iko salama, iko safi na inapendeza, na tumeweza kushika nafasi hiyo. Lakini pia haya hayakutokea kwa bahati mbaya, yametokea kwa sababu ya ushirikiano mkubwa uliokuwa unatolewa na wananchi wa jiji la Tanga, na wananchi wa jiji la Tanga wamekuwa ni wadau wakubwa kuhakikisha kwamba jiji lao linakuwa safi, kwa kusafisha maeneo yao, kwa kuyatunza maeneo yao, kwa kuyaangalia maeneo yao. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii pamoja na kuwatangazia, lakini pia tunatoa shukurani zetu za dhati kama halmashauri, kama viongozi wa halmashauri, kuwashukuru wananchi wa jiji la Tanga, kuwashukuru wakazi wa jiji la Tanga kwamba matokeo haya ni ya kwao wao. Ukiwa kwenye gari la abiria, uhakikishe kwamba kila gari la abiria lina dustbin. Ukiwa na gari yako, takataka tupa ndani ya gari yako. Utakapofika utakusanya takataka, utapeleka mahali kunapohusika. Watu wenye magari ya binafsi, watu wenye magari ya public ya abiria, hakikisheni kwamba hamutupi takataka nje. Lakini pia mwambie abiria wenu kwamba hamuruhusiwi kufungua vioo na kutupa takataka nje, na ikitokea abiria ametupa takataka nje ya gari, itakachofanywa ni namba ya gari ndio itakayokamatwa na atakayeadhibiwa ni mwenye gari. Kwa hiyo kila mmiliki wa gari, makondakta, matanboi wahakikishe wanawapa taarifa wadau wote wanaotumia vyombo vya moto kwamba hawaruhusiwi kutupa takataka ovyo katika jiji la Tanga kwa sababu ya kuweza kulinda mazingira yetu na kuyatunza mazingira yetu.